Niwaombe sana maafisa elimu kata, kazi yenu nyie, na tutaanza kuwapima kama maafisa elimu kata nyie mmeajiriwa na RAS, si kama mnajua hiyo, na wakurugenzi. Tutawapima kwa jinsi mnavyoandikisha watoto shuleni kulingana na sensa ya mwaka huu. Tutawapima kwa jinsi watoto walivyofaulu. Tutawapima kwa jinsi mnavyotembelea shule. Tutawapima mnavyo mobilize watoto wapate chakula shuleni. Tutawapima kwa jinsi ambavyo mnasimamia kusiwepo na utoro mashuleni. Haya ndio yatakufanya tuone unafanya kazi au la.
Hufanyi kazi.
Haiwezekani wewe watoto wakifaulu ni sawa, wasipofaulu ni sawa. No, hatutokubali hilo. Mjiandae for that to say no. Tunataka maafisa elimu kata, watendaji wa kata, tuwapime kwa kazi za elimu, tuwapime kwa kazi za afya, tuwapime kwa kazi za wale wa bwana shamba, kwa kazi za kilimo. Hii habari unaamka asubuhi unapewa pikipiki na Rais Samia, unazunguka unaenda kwenye mashamba yako, hujui kama watoto wameingia darasani au hawajaingia darasani. Naombeni kwa Singida tutaikomesha. Kama unadhani huwezi kufanya hiyo kazi, jiandae. Tunaanza kazi ya kufanya roko, ya kujua nani anafanya kazi, nani anatembelea mashuleni, nani anasimamia elimu kwenye kata yake. Na nyie maafisa elimu wa kata, wa wilaya, rekodi hizi mnazo toka Oktoba. Ni jambo la hatari sana. Mnazo data, mnajua baseline ya performance yetu itakuwa ni from the kutoka kwenye nini, kwenye sensa, halafu hampeki kule chini. Hili sintokubali. Umeelewana? Naomba hii kazi muifanye nipate majawabu Jumatatu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa elimu kama ulivyoelekeza tutayatekeleza. Changamoto mojawapo ni mito sasa hivi kujaa kama alivyoeleza afisa mmoja hapa, afisa elimu kata, na hili nimeshuhudia jana mimi mwenyewe. Tulikuwa tunabishana na afisa elimu kata wangu, anasema kule tunaomba shule ifungwe. Kwa vile nilikuwa sijafika, nilikuwa siamini, lakini baada ya kufika nikawasiliana na Mheshimiwa DC, ile shule ya Kitalalo ilibidi ifungwe kwa sababu maji ni mengi na maafa. Mpaka sasa hivi kuna matukio nyumba zaidi ya 42 jana wakati naondoka kule na rudi kujiandaa kuja huku zimedondoka. Kwa hiyo watu wanahifadhiwa na ndugu na jamaa. Lakini umuhimu wa kuitwa hapa, kwanza tujue sisi watu wote tulioitwa na tupeane ushirikiano. Hajalisema tu ili hapa nani mkuu wa mkoa, maafisa wote mlioitwa pamoja na polisi jamii kata, ni pamoja na kwenda kusimamia na kuhakikisha watoto wote wanaandikishwa darasa la kwanza na wa sekondari wanaripoti. Ndio jukumu, kwa sababu usidhani ni masuala ya usalama tu, ni pamoja na kusaidia haya mambo, tuende wote pamoja. Kwa hiyo niwaombe polisi kata wote mlioshiriki kwenye mkutano wa leo, mkashirikiane na watendaji wa vijiji na kata kuhakikisha wanafunzi awali na msingi wanaandikishwa. Wanafunzi waliofaulu kidato cha kwanza wanaripoti shuleni. Haya majukumu tukayatimize kwa kushirikiana wote.